Ila kwa kuwa umekuwa kielelezo, Bwana anakuinua kutoka chini na kupeleka juu. Anakuondoa katika vile viwango ulivyokuwa, anakupeleka katika viwango vya juu zaidi. Amini nakwambia hivyo.
Amen.
Na pia ukiwa kielelezo, hata Bwana hakusahau. Atakujaza faraja, amani. Kumbuka yeye ni Bwana wa nguvu, Bwana wa majeshi, anayestahili sifa na utukufu ni yeye. Hakuna kama yeye Bwana.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, nachotushauri kwamba uwe kielelezo na usikate tamaa. Hata kama unapitia jaribu gani gumu, kumbuka unaye Mungu yule uliyemweka moyoni mwako, hata usahau. Usipende kukata tamaa. Unapokata tamaa unamkaribisha adui, anasema aha, kumbe huyu hana Roho Mtakatifu, hana Mungu anayemwezesha. Sasa na ndio maana ukikata tamaa ni unamkaribisha adui. Kwa hiyo inabidi uwe ngangari, usikate tamaa, kwa sababu una Roho Mtakatifu umemjaza ndani yako.
Amesema tuwe ngangari.
Tuwe ngangari,
Amen.
Amen.
tuwe ngangari jamani, tusikate tamaa. Unapokata tamaa unamkaribisha adui,
Amen.
Amina.
na ukishamkaribisha adui, adui atateketeza kila sekta ya maisha yako. Sio kwenye biashara, sio kwenye familia yako. Wewe ni utakuwa mtu wa kuhangaika, ila kwa sababu uko thabiti, uko umemshikilia Mungu yule uliye naye na unamwakilisha kwa kuwa kielelezo kwa wengine.
Amen.
Amini nakwambia, hautakuwa mtu wa kulia, hautakuwa mtu wa kuhangaika, na utaondolewa pale kwenye viwango uliopo mpaka utapelekwa viwango vya juu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amini, amina, amina.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na kingine, kumbuka, unapojaribu kukifanya kitu chochote, unapojaribu kukifanya kitu chochote, usimsahau Mungu wako. Mwambie Mungu nitangulie, Mungu nisaidie.
Yes.
Hata ninapokwenda shambani, ninapokwenda kwenye biashara, Mungu nitangulie. Hakika nakwambia, njiani huko kuna mambo mengi zaidi. Kuna mambo adui ameandaa kwa ajili yako, lakini ukimkaribisha Mungu moyoni mwako, amini nakwambia, popote pale utapita. Popote pale utapita bila kuanguka.
Amina.
Utapita popote bila kuanguka.
Amina.
Amini nakwambia. Na ukiwa mtu wa ujasiri, mtu mwenye upendo, mwenye busara, hata watu wengine watakupenda.
Yes. Amen. Amen.
Hata najua kuna watu hawapendi mafanikio yako, lakini watayapenda tu.
Yes. Yeah. Amen.
Watayapenda tu. Watayapenda tu.
Amen.
Hata afya ulionayo, kuna jirani yako hapendi hivyo ulivyo. Hajapenda hivyo ulivyo.
Amen.
Ila mwambie Yesu ndiye anayenitakatisha hivi.
Amen.
Akikwambia neno lolote baya, wewe mjibu tu shortcut.
Yeah.
Yesu ndo anayenipenda.
Amen.
Hata usiponipenda wewe, Yesu ndo anayenipenda. Usiponipenda wewe, Yesu ndiye anayenipenda. Amina. Amina. Hata wakisema mbona sasa hivi sijui umetuacha, mwambie Yesu ndiye anayenishika mkono. Yeye ndiye anayenipigania. Yeye ndiye anayenilinda. Yeye ndiye anayeniokoa hata nipitapo katika majaribu. Yeye ndiye anayeniwezesha.
Amen.
Amina. Na pia ukiwa na umoja, ushirikiano katika mambo yote na wenzetu, tukiwa na umoja na ushirikiano. Amini nakwambia, maana Mungu anasema walipoungana wawili au watatu, mimi nipo pamoja nao.
Oh, yes.
Amina. Amini nakwambia, walipoungana watu wawili au watatu, mimi nipo pamoja nao.
Amen.
Kwamba Mungu
Amina.
Amen.
hataweza kutuacha kwa sababu tuko pamoja, tunaungana kwa umoja na kuieneza injili yake.
Yeah. Amen.
Amini nakwambia.
Amen.
Na tusipende mambo ya adui, tabia mbovu, kwa sababu yule anakuchukia basi na wewe unamchukia. Hiyo haipendezi mbele za Mungu.
Amen.
Akikuchukia yeye mpende. Akikuchukia yeye mpende.
Amen.
Akikupa maneno machafu yeye, wewe mpe maneno ya busara na ya hekima. Hakika Mungu hatakuacha pale unapopita. Hakika nakwambia.
Amen.
Na kama tulivyosema kwamba ukiwa kielelezo, Mungu hataweza kukuacha na atazidi kukuinua zaidi na zaidi. Pale ulipo utazidi kuwa wa viwango vya juu. Hata kama binadamu hana uwezo wowote. Binadamu hana uwezo wowote, hata kama yeye sijui ana majumba magari, lakini hajamshinda Yesu huyu tuliye naye. Hajamshinda Yesu huyu tuliye naye. Yesu yeye anatupa amani. Kwa binadamu tunapata amani? Tutapata furaha kwa binadamu? Hata kama tunasema tuna madaktari bingwa, lakini Yesu ndiye daktari bingwa. Yeye ndiye mganga mkuu anayetibu bila pesa. Ni yeye. Yeye ndiye hakimu wa kweli, anayehukumu bila haki, anayehukumu kwa haki. Lakini binadamu ukishampa tu posho, ukishampa ongo, hata kama kesi wewe inabidi ingekugeukia, lakini ukishampa hela anageuza kesi kwa mwingine. Lakini Yesu tuliye naye, yeye ni hakimu wa kweli, yeye ni tabibu wa kweli, yeye ni tabibu wa kweli, na pia ni hakimu wa kweli, anahukumu kwa haki, anahukumu kwa haki.
Amina.
Amini nakwambia.
Haleluya.
Hata usikate tamaa. Pale ulipo Mungu atakuinua.
Yes.
Zidi kuyafanya yale mambo anayokuambia.
Amen.
Tii yale mambo anayokujia, anakuambia kwamba mwanangu fanya hivi hivi. Usiwe mtu mwenye kiburi. Akisema mwanangu fanya kitu fulani, uwe ni mtu wa kutii. Tuwe ni watu wa kutii jamani. Tuwe ni watu wa kutii kwa jina la Yesu. Tuwe watu wa vielelezo katika jamii zetu. Hata tunapokuwa mashambani, katika biashara, katika elimu, tusisahau kwamba tunaye Mungu anayetuwezesha. Tunaye Mungu anayetupigania. Yeye ndiye anayetulinda. Hakuna kama yeye. Anayestahili sifa ni yeye. Na ndio maana hata katika Biblia anasema Stefano, wote hawa kina Timoni, Parmena, Nikanori, wote walichaguliwa kwa sababu walikuwa nini? Walikuwa wema, watakatifu na wenye hekima na waliojawa na Roho. Na naomba leo hii tunapotoka hapa tukawe vielelezo majumbani mwetu. Tukawe vielelezo kuanzia leo. Tukawe vielelezo kuanzia sasa. Tukawe vielelezo popote pale tunapopita, tukawe wa mfano. Na hakika Mungu hatutuacha. Amen. Neno letu limeishia hapo.